Kwa mwananchi.
Naam, wakazi wenye ghadhabu kutoka wadi za Benguini na Mutithini, kaunti ndogo ya Mwea Magharibi, walitembea mwendo wa kilomita 30 hadi katika afisi za kampuni ya umeme ya KPLC eneo la Kerugoya kufuatia kucheleweshwa kwa kuunganishwa umeme kwenye maeneo yao. Wakazi hao wakiongozwa na Peter Njiru walisema kumekitwa magongo, kumewekwa transformer na hata mita za kusoma, ila umeme bado haujafika eneo hilo. Kwa upande wao, wasimamizi wa kampuni ya KPLC wamekubali kucheleweshwa kwa kuunganishwa kwa umeme maeneo hayo, huku wakiahidi kuharakisha shughuli hiyo.
Tu kila mtu hii transformer tutaweka moto leo alafu kesho ichomeke. So that's why unaweza pata project ikiendelea kuna watu wengine wenye hawakuwekewa stima, but wengine waliwekewa. But that's why tuko na hii project ya rural electrification. Hata hao wenye wamebaki ni wakati tu wao haijafika, but another project can be done to take care of them. But sasa tukisema hii transformer ndogo tuweke kila mtu, si tutaweka alafu kesho tena itachomeka. Alafu tena mtaleta petition nyingine transformer imechomeka.
Na mimi nimekuwa nikifuatilia stima ya Bengoine. Hawa watu unaona tumekona hapa wametoka kijiji ya Bengoine na Mutithine, wamekuwa na stima ya rural electrification since 2018 na mpaka wale hawajaiwekewa transformer. Transformer imefuatwa miaka yote hiyo miaka 5. Venye nimechaguliwa nikakuja nikajua bado hawajaipewa hiyo transformer, tukaifuata na wazee wa hiyo kijiji. Nimekuwa nikikuja hapa Kenya Power mara mingi sana, lakini ile kitu wanafanya ni uongo. Wanakuambia tutakuja kuweka next week. Next year haifikagi. Nimeongea mpaka na senator juu niliona akiteta ati ameweka mahali ka pande ingine stima, nikaenda kwake mara mingi sana, yeye naye akakuwa ananiambia next week, next week. Sasa tumekuja hapa na tumeagiziwa stima itakuwa leo jioni kwa zile boma zote ziko na mita.
Haya kijiri, mke wa gavana wa Migori Agnes Ayako.